Changamoto tulizozibainisha kwanza ni uharibifu wa mazingira, kwa sababu matumizi ya mkaa ambao ni nishati chafu tunasema yanaharibu mazingira yetu, na ucheleweshaji wa kupika chakula. Ndoa nyingi zilikuwa zinavunjika, maana watu wanatumia nishati inayochelewesha kupika. Kwa hiyo changamoto tuliyobainisha ni kwamba watu wanatakiwa watumie nishati safi kwanza kujiepusha na magonjwa ikiwemo kifua, si ndio? Lakini magonjwa ya macho. Kwa hizo changamoto sisi zikatusukuma kuwarahisishia wanawake wenzetu kwenye swala la kupika, wasitumie muda mrefu. Kwa leo tumegawa majiko ya gesi 250, lakini tumelenga kwa vikundi na mwanamke mmoja mmoja. Tulikuwa na vikundi 20 ambavyo vina idadi ya wanawake ambao kila mmoja amepatiwa jiko la gesi. Sasa hivi mdau wetu mkubwa ambaye ametusponsor majiko haya ni taasisi ya Tulia Trust chini ya mkurugenzi Dr. Tulia Ackson, mbunge wa mabunge duniani, lakini pia tunasema ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, ndiye aliyetuwezesha majiko haya. Lakini tunaendelea kutafuta mbinu mbadala ya matumizi ya nishati safi ikiwemo majiko ya gesi, lakini matumizi ya kutumia mkaa ambao hauna madhara kwa kupikia.
Ambao muasisi wa hii shughuli ni Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mgombea kwa tiketi ya CCM nafasi ya urais. Na nimeona jinsi gani wanawake wanavyohamasishwa. Tutatumia vikundi mbalimbali, tutapitia makundi ya mamalishe, sauti za wanawake kama hivi na makundi mbalimbali ya wanawake, ili kuhakikisha kwamba tunawahamasisha ili watumie nishati safi kuepusha uharibifu wa mazingira, lakini na kulinda afya za kina mama ambao wanatumia kuni na mikaa kupika.
Lakini hapo awali kabla sijajua kuwa kuna matumizi ya nishati safi, nilikuwa nikipitia changamoto nyingi sana, hasa katika matumizi ya mkaa. Unajua mkaa kwa wanawake tunapopika tunapitia changamoto nyingi, kwa sababu katika mkaa unaweza ukawasha ukakuta unachelewa kuwaka, lakini pia hata katika mapishi unakuchelewesha. Kwa hiyo nishati safi inatusaidia sana sisi wanawake, kwa sababu ndio ambao tunahusika sana na swala la mapishi. Nikitumia gesi inanirahisishia sana, natumia muda mfupi katika kuandaa chakula changu.
Mimi ujumbe wangu kwa serikali, kama itawezekana kupunguza gharama ya bei ya gesi, japo bado ni nafuu, lakini ikipungua kidogo itatusaidia sisi zaidi.
Tarajio yangu ni kwamba ni kuona wanawake tukiendelea kutumia nishati safi, kwa sababu watu tumepewa majiko, watu tumepata vitu mbalimbali, tumepata elimu tofauti tofauti ya umuhimu wa kuwa na nishati safi, ambalo ni jambo Mama Samia Suluhu Hassan analiongelea kila mara, Dr. Tulia pia analiongelea kila mara kwamba jamani, ni jambo jema kuwa na nishati safi. Kwa hiyo mimi naona kwamba matarajio yangu wanawake tumeelewa na tutalitendea kazi.